Basi Yesu alipokuwa akitoka kuomba, akawakuta wanafunzi wake wamelala, wakaamka. Huku nyuma Yuda Iskarioti, yule aliyemsaliti Yesu, huku ameambatana na kundi kubwa la makuu wa makuhani kwa ajili ya kumtia Yesu mikononi wao. Basi Yuda aliwapa ishara kwamba yule nitakayembusu ndiye huyo. Yuda akaenda moja kwa moja, alipofika akambusu Yesu. Yesu akamwambia, unamsaliti mwana wa Adamu kwa kumbusu? Basi akatokea miongoni mwa mwanafunzi wa Yesu, akaufuta upanga akamkata sikio mtumwa wa makuhani. Yesu akasema, yatosha, rudisha upanga mahala pake. Basi Yesu akamponya ile sikio na kulirudisha sikio mahala pake, akapona muda huo. Yesu akamwambia wawahache wao wanafunzi waende zao, kama wanamhitaji yeye basi wamkamate yeye, hao wanafunzi wake wawahache waende zao. Wanafunzi wakawa wanaondoka zao. Basi askari wakamkamata Yesu na kumpeleka moja kwa moja kwa kuhani Kayafa ili hukumiwa.